Oya oya, karibuni tena sana manzeni, Swaleh Biggy hapa hivi. Tumepotea kwa muda mrefu, lakini sasa tumerudi na tuko na nani?
Palma Wa Vasho mwenyewe.
Kuna Palma Wa Vasho manzee. Kama hujui kijana manzee, basi ufuatilie content zetu za Kenya. Ama ni aje, Palma?
Eh, kabisa bana jo.
Wase wengi wanauliza wewe ni Palma Wa Vasho lakini uko Nairobi, inakuaje uko Nairobi?
Eh, si unajua wasanii ni shughuli tu siku zote.
Shughuli baada ya shughuli. Kama vile mnasikia tuko na Palma hapa, acha tuambie anafanyanga nini na alianza lini na ana expect nini.
Okay, first of all, mi ni mse nafanya rap, spoken word.
So unapiga spoken word. So nini ilikuinspire ukaanza spoken word? Because kuna vitu mob but ukadecide kufanya spoken.
I think vitu zinani-inspire kufanya spoken word ni hizo vitu zi happen pale kwa mtaa yangu. So hizo vitu zikini inspire unapata nimecompose spoken word na try kuzisema in terms of art.
Kwa hivyo spoken zako nyingi unaandika tu kile inafanyika kwa society hapo.
Mi nafanya vitu za community.
Na kwa hii spoken words, wasanii wa spoken words Kenya si wengi vile kama vile unaweza ona wasanii wa Gengetone, wa Arbantone, mko kiasi wasee wa spoken words. So nani huku inspire?
Spoken word artist mwenye anani-inspire ama maybe Shakespeare mwenyewe.
Shakespeare.
Eh.
Na sasa hapa Kenya, tuseme ukapata ile opportunity ya kufanya kazi na msanii, unaweza fanya na msanii mgani? Ama ungependa work na msanii mgani hapa Kenya?
Okay, msanii mi naweza taka kuwork naye, unajua ule msanii mwenye ako pale kwa ground, ule upcoming artist, huyo ndo naweza taka kufanya naye kazi.
Kwa hivyo we like uangalie msee kama Teardrop, King Kaka, zile jina yani at least kubwa kwa industry.
Hao ni bure mtu yangu. Mi naworkigi na wasee wale wako kwa community, unacheki ule msanii wa ground, hao ndo natoa nao kazi.
Mbona unasema hao wasanii wakubwa ni bure?
Unajua ni ile design unacheki msee anajifeel ye amemake it, hataki kusaidia wasanii wale wako chini. Na sasa ndo mimi nakuja na ile opposite yake yenye mi nataka nisaidia wale wasanii wako chini.
So like unasaidia wasanii wako chini. Unaweza taka kuwa na wasanii wako chini. Wewe mwenyewe pia umeanzia from the scratch ukipanda nini nini, kumekuwa na ups and downs. Unaweza show ups and downs zenye umepata nazo ni kaa gani?
Mi msee nimepitia shida mingi. Unajua before kwanza uende studio utoe, inahitaji madoo. Na of which hizo doo kupata tena ni ngumu, lakini sasa ukishazipata unapiga shughuli moja sure.
Si uongo. So unapata msee kama mimi nikifanya hii content ama nikianza content, like mzazi alikuwa na expect umade chuo, umsaidie nini nini vitu kaa hizo. So on your side kumekuwa na some issues na maparo ama mokoro vitu kaa hizi?
Maparo wangu kwanza ni very supportive. Alafu hiyo issue ya masomo nini, wacha nikuambia first of all, siku hizi hakuna kazi. Siku hizi wasee wajaribu kutumia tactics za mtaa kutafuta kazi.
So unasema kutoka shule na akili ya shule kama hapa nje chances zako za kusuffer ziko juu.
Akili ya shule nayo siku hizi iwezi, kwa sababu siku hizi wanapeana kazi na kujuana mtu yangu.
So like hii ni kitu itaisha ama tu sasa ni mtu atoke chuo kama ameshajipanga?
Ni ati ukuwe na ile mindset ya mi nikitoka hapa naenda kufanya shughuli 1 2, 1 2 1 2 3 hapo hivyo. Usitegemee, unajua umefanya tuseme BCom, umefanya finance, umefanya journalist, unajua tu utaenda tu uandikwe kwa radio. Haiwezi kwa sababu most of the job opportunities zishakuwa occupied. So kenye unafaa utry kufanya ni utry kumake kitu relevant na ile masomo yenye itakuletea madoo.
Okay, manzee vijana hope mnasikia jo, hii ni advice mzee na inapigwa na bazu mwenyewe. Anaweza kuwa mdogo kimwili lakini kibrain jo, brain imepanuka design ya ngori. Brain inatoshana kama ndovu. Si ni kweli?
Brain ya ndovu lakini mwili ni ya panya.
Ah, Palma. Yeah, swali lingine kwako. So like umefanya spoken miaka ngapi na in the next 2 to 3 years unaona utakuwa wapi?
Mi nimeanzia spoken word last year. So in short sahii niko na mwaka moja.
Kwa game, kuna mwaka moja kwa game.
Na imekuwa shughuli moja amazing manze. Kwanza tangu nimade chuo nianze kutoka Naivasha nikuje Nairobi. Unajua hapa Nairobi kuna opportunities mingi sana. So ndo zimekuwa zikini lead na zinani openia lights.
So in the next 5 years hivi ama tuseme 3 years wewe utakuwa wapi ama unataka ukuwe wapi kwa hii industry?
5 years hadi ni mingi mtu yangu. Tuseme next year nitakuwa mbali sana. Juu yenyewe God haukuwa na mimi siku zote.
Si uongo.
So tuseme next year jina yako itakuwa inapepea kupepea.
Hata sahii bado ni noma, lakini bado tunajaribu. Unajua every and each day is a growth day for me.
Okay, niko na swali ingine hapa kwako. So Palma, unaweza ambiaje ule kijana anataka kuanza usanii, like hii kitu iko aje? Juu kuna wengine msee ana feel usanii inakuwa ngumu juu hana do, na kuna msee ana feel usanii inakuwa ngumu juu hana support. Kuna msee ana feel hii usanii bado ni kujuana, vile umesema kupata kazi Kenya ni kujuana. So kuna ule boy ama youth ako pale nje anadaingi kufanya kitu fulani but anashindwa kuanzisha, ama unakianzisha haita go pahali, unaweza mshoaje?
First of all, mi naweza sema tu kujituma ndo kila kitu.
Kujituma ndo kila kitu.
Alafu utafute hizi opportunities. Si lazima ati uende studio ndo watu wakujue. Kenya unaweza fanya, kuna hizi shughuli zinaitwa, for example hadi hapa hivi kuna poetry after lunch, kuna pal. Unaona hizi ma opportunities ukikuwa unatenda tende, kutatoka tu msee pale hata ujui anafanya shughuli gani, akwambia, "Eh, jamana nimebambika na ile shughuli unafanya, siwache ni kufund." So kila kitu ni kujituma naye Mungu akutetee.
Kwa hivyo unasema si lazima ati msanii kama wewe ni msanii ati ukitwa gigs za bure usiende. So gigs za bure, gigs za kulipwa zote unafanya tu.
Haiendagi hivyo. For example, si organization inaunda pesa, mbona wewe sikulipe?
Ah, sasa tuseme maybe ni kitu ya charity, tuseme labda wanataka kuongelea kitu kama HIV and AIDS pale mtaa, ama wanataka kueducate my youth on something. So like hapo na feel hiyo ni platform poa ya msee kujisell ama?
At sometimes inakaa unajua kujibonga ndo fiti. Eh?
Si uongo.
Unafaa ubonge na wale wasee waulize kulikuwa na ile entertainment money. Eh? Wakikwambia kuna basi utaadmit, eh? Na usemee juu wenyewe ni vitu za community, acha tu ni attend, eh, nijue venye kutakuwa. Lakini sasa ukisikia kuna entertainment money, hapo sasa ndo watachip in kwa mfuko zao na hiyo do itakuwa yako.
Aya, sasa tuseme labda umeitwa shughuli, ukapata fununu kuna msanii mwingine alikuwa hapo, akaitwa hiyo shughuli, akafeel hii shughuli ni ya do kiasi, yeye hawezi work na hiyo pesa. So labda tuseme huyo msanii aliitisha so, akaambiwa so ni mob, si budget yetu ifiki so. Akasema kama mtoi so sipigi shughuli yenyu. Then wewe wakuite wakwambia wanakupiga 70. Utafanya hiyo show?
Mtu yangu, pesa ni pesa. Mi kijana wa ghetto najua pesa ni pesa.
Kwa hivyo wasema pesa uache.
Pesa tu kai ni finyili, mi napiga shughuli.
Manze tukimalizia malizia, pengine upeane handles zako za social media penye wasee watakupata, watacheki video zako, work zako, nini nini.
Hata before niwapatie hizo social handles, wacha niwafanyie kitu ndio wajue nawapatia kwa nini.
Haina mambo.
Ati kusoma nimesoma, mawikendi ni kuhaso, kipata hiyo so ni githeri na rihaso, ghetto ni kungori, sina hata hiyo janta, kukopa hiyo so inabaki iwe deni, na bado sina peni, inabaki ulale njaa. Pesa ni gharama, ilipitwa na Jupita, Lupita na Mamita, ikabaki ni kupita. Ghetto sina vita, tukiwa na pita. Shule nilienda nikaenda kunenepa, vitabu ni risari, ethano amonia zote nikakunywa, malls kanipima, kilabu kwa mama pima, nipe ya gefao kila mtu mbao mbao. Ghetto kuwapora unabaki we mkora, mpaka unatora wanadhani ni shashola, uwezi niambia kitu juu bado mimi ni ndozi.
Noma manze, noma manze. Shule ulienda kunenepa.
Manze jo, unajua first mi nimesoma na wale wase as in tu tulikuwa tu majokas, eh?
Sema tu ulikuwa ni kujibamba tu.
Kujibamba tu, lakini bado mi nasemaga tu upige tu shughuli yako na Mungu akuonekanie.
Fanya yako na uache Mungu yake, si ndio?
We fanya hadi pale penye utaweza, hiyo ingine achia Mungu.
Manze mimi nashukuru come through.
Nashukuru sana. Tukimalizia malizia hapo hivyo, platform zote ni Palma Wa Vasho.
Palma Wa Vasho. Manze shukran jo bro come through.
Blessed kabisa.
Tutapatana siku ingine tena, si ndio?
Haina noma.
Manze nimeshukuru jo.
Nashukuru sana pia.
Huyo amekuwa ni Palma Wa Vasho manze, tumepiga naye story hapa hivi. Make sure umemfollow pale Instagram, TikTok, Facebook, YouTube yake usubscribe manze. It's your host Swaleh Biggy. Tuonane next time.